Biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia leo hii tuziokoe nafsi zetu na nafsi za familia zetu. Hii ndio anwani ya hutuba yetu, na anwani hii tumeipata katika kauli ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema: ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amrahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mliomwamini Allah tabaraka wa taala, ziokoeni nafsi zenu na mziokoe nafsi za familia zenu. Tuziokoe kutokamana na nini? Tuziokoe kutokamana na moto ambao kuni zake ni watu na mawe, na ni moto ambao una walinzi wakali, malaika ambao wana sifa ya kuwa ni wakali na wenye hasira, hawamwasi Allah tabaraka wa taala na wanafanya yote wanaoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, katika aya tuliyoisoma, yaamuru Allahu tabaraka wa taala ibadahu almu'minin, Allah anawaamrisha waja wake wenye kumwamini bi an yaqumu billawazimi al-imani wa shurutihi, kusimamia yale ambayo yanawapasa kuyasimamia katika mambo ya imani na sharti zake. Wa min dhalika ma warada fi hadhihi al-aya, katika hayo ambayo yanampasa muumini kuyatekeleza ni yale yaliyotajwa na aya hii tukufu, min al-amri biwiqayati nafs, pale ambapo Allah ametuamrisha kuziokoa nafsi zetu, wal ahli, na nafsi za ahli zetu, wal auladi, na watoto wetu, an sakhatillahi wa adhabi, kunako na hasira za Allah tabaraka wa taala na kunako na adhabu za Allah. Fabada awalan bil amri bi salahi nafs, Allah tabaraka wa taala ameanza kwa kutuamrisha sisi tuzirekebishe kwanza nafsi zetu, wa wiqayatiha min adhabillah, na tuziokoe hizi nafsi zetu kutokamana na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Na Allah akasema, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, ai alzimuha taqwa Allah, zilazimisheni nafsi zenu na kumcha Allah tabaraka wa taala. Wattaqwa ya ibadallah, na maana ya taqwa enyi waja wa Allah tabaraka wa taala ni an tajala bainaka wa baina ma takhshahu min iqabi llahi wiqaya, ni kuweka baina yako na baina ya yale ambao unayaogopa miongoni mwa adhabu za Allah tabaraka wa taala, ukaweka kizuizi. Kizuizi hicho ni kipi? Bifi'li taat, kwa kufanya ya kumtii Allah tabaraka wa taala, wa tarki almaas, na kuacha ya kumwasi Allah tabaraka wa taala, maa tauba, pamoja na kutubia na kujutia na kuyakimbia na kuyaepuka yale ambayo shawahi kumwasi Allah tabaraka wa taala. Amma yusqitillah, ukatubia na yale yanayomkasirisha Allah tabaraka wa taala. Thumma amara biwiqayati al-ahl, kisha Allah akaambatanisha na kuziokoa nafsi za familia zetu. Zaujatika, mkeo, wa auladika, na watoto wako, banina wa banati, ikiwa ni watoto wa kiume, ikiwa ni watoto wa kike, wa man tahta wilayatika wa tasarrufika, na yeyote atakaye kuwa chini ya mamlaka yako na yule ambayo yuko katika uangalizi wako. Wote hawa fayajibu alaika an tahrisa ala islahi zawjatik, ya kupasa wewe muumini kupupia kumtengeneza na kumrekebisha mkeo, biamriha bitaati llah, kwa kumwamrisha amche Allah tabaraka wa taala, kwa kumwamrisha atekeleze nyajibu za Allah tabaraka wa taala, kwa kumwamrisha aache kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wanahiha an maasiyatihi biamriha bisalah, Na kumwamrisha asimwasi Mola wake, na umwamrisha atekeleze ibada ya swala tano fi waktiha, tena ndani ya wakati wake. Min alfajiri ila al-isha, swala zote tano kuanzia swala ya alfajiri mpaka hadi swala ya isha. Fa inna minan nisa man la yusallina alfajra illa ba'da tulu'i shams, wapo katika wake zetu ambao hawaswali swala ya alfajiri isipokuwa baada ya jua kuchomoza, na hii ni kosa kubwa, kwani alfajiri inaisha tu pale jua linapokuwa limechomoza. Sasa unakuta mwanamke anaacha swala au wakati wa sala unatoweka, anakuja kuswali alfajiri baada ya saa 1, saa 2, saa 3, wakati umeshaondoka. Walmar'atu wa in kana ghaira ma'mura, na mwanamke hata kama si wajibu kwake yeye an tahdhura salati aljamaa fi almasjid, kuhudhuria sala ya jamaa msikitini, lakinaha ma'mura biadai sala fi waqtiha, lakini ameamrishwa na sheria ya Allah tabaraka wa taala kuitekeleza swala kwa wakati wake. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Allah tabaraka wa taala anasema hakika ya swala kwa waumini, kwa wale ambao wana hofu za Allah tabaraka wa taala, huzitekeleza swala kwa nyakati zilizopangwa. Wewe unapaswa kama mwanaume na kama baba umwamrishe mkeo atekeleze ibada ya swala tano, tena azitekeleze kwa wakati wake. Wakadhalika, na sio hivyo tu, sio jambo la swala tu peke yake, wewe una wajibu kumwamrisha ajistiri katika vazi tukufu la hijabu. Allah tabaraka wa taala kunako na amri ya hijabu ameanza kumwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya ayuhan nabii, ewe nabii, qul li azwajika, sema kuambia wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wa waumini wote, yudinina alaihinna min jalabibihin, wajivike na vazi tukufu la hijab. Dhalika adna an yurafna fala yudhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Yatosha kwa vazi hilo tukufu la hijabu kujulikana na kutambulikana kuwa hawa ni wanawake, wana sifa tofauti, wana sifa ya heshima, wana sifa ya imani, wana sifa ya kujihifadhi, na ndio maana wana nembo ya vazi hili. Yurafna, watatambulikana vazi hilo, fala yuudhain, kama hawawezi wakafikiwa na maadui kufanyiwa maudhi yoyote. Wewe kama mwanaume ni wajibu kumwamrisha mkeo kujivika na vazi la hijabu na kumzuia atulizane nyumbani kama hakuna sababu ya kutoka, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala kuamrisha, waqarna fi buyutikun, enyi wanawake wa Kiislamu tulizaneni majumbani mwenu, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala msitoketoke mkawa ni wenye kujianika kama walivyokuwa wakijianika wanawake wa enzi kabla ya Uislamu, palipokuwa hakuna mipaka, palipokuwa hakuna hijabu, palipokuwa hakuna makatazo ya wanawake na kufunzwa na kuamrishwa wajistiri na vazi tukufu la hijabu. Sasa wewe kama mwanaume una wajibu kuiokoa nafsi yako na nafsi za ahali zako, kuamrisha wajihifadhi na vazi tukufu la hijabu. Ndugu yangu Muislamu, na sio hivyo tu, ikiwa utamwamrisha mkeo utakuwa umemwokoa na moto wa Allah tabaraka wa taala. Unatakikana uiokoe na nafsi za watoto wako, watoto wa kiume, watoto wa kike, hawa wote unawajibishwa na Allah tabaraka wa taala kuchunga dini yao na kuwalea katika mazingira ya kumwamini Allah tabaraka wa taala na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi utawaokoa watoto wako? Ni kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, amrihim bitauhid, ni kuhakikisha umepandikiza imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala kwenye mioyo ya watoto wako.
Watoto wanamtambua Allah tabaraka wa taala. Watoto wanamjua Allah tabaraka wa taala. Watoto wanamwamini Allah tabaraka wa taala. Kwa maana umewafundisha itikadi sahihi, umewafundisha tauhid, umewafundisha aqida kwa kumjua nani Mola wao, yuko wapi Mola wao, ana sifa gani Mola wao, ana majina gani Mola wao, na wakamwomba kwa sifa zake na kwa majina yake, na wakamtegemea kwa kila kitu. Hivi ndivyo ilivyokuwa wema walivyokuwa, na ndiyo ilikuwa ni desturi ya manabii wa Allah tabaraka wa taala. Allah anatunukulia maneno ya Nabiyullahi Yaqub alayhi salam pale aliposema, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Kumbukeni, fahamuni alivyokaribia Nabiyullahi Yaqub. Amewalea watoto wake tokea wadogo mpaka yeye anazeeka, wote wakiwa sambamba wanamwabudia Allah na kuto kumshirikisha na kitu chochote, kwa sababu hili ni la wajibu la maisha yake yote mpaka anakufa. Akataka kuthibitisha na kuhakiki, je, hichi nilichokipandikiza kwa watoto wangu ni kweli bado kimebakia katika mioyo yao au kimeshaondoka, wameshakuwa na Mungu mwingine? Akawauliza, ma taabuduna min ba'di, mtaabudia kitu gani baada ya mimi kufariki? Wakamjibu wote kwa kinywa kimoja, naabudu ilahaka, tutamwabudia Mola wako, wa ilaha abaik, na si Mola wako peke yako, ni Mola wa baba zako wote waliotangulia, kuanzia Adamu alayhi salam, Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, hao wote ilahan wahida, walikuwa wanamwabudia Mungu mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi tumesarenda na kutii na kutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, wewe kama baba na wewe kama mzazi, una wajibu katika familia kuhakiki, je, watoto wako wanawalea katika tauhidi? Na je, wanamcha Allah tabaraka wa taala? Wanamwamini Allah tabaraka wa taala? Na wanamnyenyekea Allah tabaraka wa taala? Au wewe tu peke yako unakuja msikitini unamwabudia Allah, lakini wao wana imani zingine. Wewe unamtegemea Allah, lakini wao wanategemea kingine. Wewe unamsujudia Allah, lakini wao hawamsujudii Allah tabaraka wa taala. Hili ni jambo la mwanzo kuhakiki katika familia yako ili uweze kuiokoa na moto wa Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, amrihim bitamassuki bisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ni wajibu kwa mzazi kuhakikisha anawafunza watoto wake kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumjua kwa majina yake na kumjua kwa wasifu wake na kujua tabia yake na mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kujua yale aliyokuwa akiyatekeleza na kuyafanya yaliyokuwa ya wajibu na yale ambayo yalikuwa si ya wajibu, lakini katika mambo ya kheri aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ni jambo la wajibu kwa kila mzazi ili aiokoe nafsi yake na aokoe nafsi ya ahali zake na watoto wake. Jambo la tatu, amrihim bisala. Inatakikana ili waokoe na moto wa Allah tabaraka wa taala, waamrishe kutekeleza ibada ya swala tano. Na hili ametuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, muru auladakum bisala wa hum abna sab'in, waamrisheni na wafunzeni watoto wenu kuswali, na ile hali wao ni watoto wakiwa na umri kuanzia wa miaka 7. Wadhribuhum alaiha, na muanyukeni endapo wataacha hiyo ibada ya swala, wa hum abnai ashir, Na ile hali wao wakiwa katika umri wa miaka 10. Wewe kama mzazi unatakikana uhakikishe mwanao anaijua sala tano. Anazijua sala tano kwa maana anazifahamu hata kuziswali kwenyewe. Anajua sharti za swala ni zipi, anajua nguzo za swala ni zipi, anazijua nyajibu za swala ni zipi, anajua sunani za swala ni zipi, ma hiya mubtilati sala, na ni yepi yanayoiharibu swala yake. Anatambua kila kitu na anazitekeleza kuanzia akiwa na umri wa miaka 7. Mchukue mwanao unapokuja msikitini na muamrishe mkeo awaamrishe watoto waswali pale utakapokuwa haupo nyumbani. Na kwa wale mabinti ambao wadogo pia wafatane na mama yao, akiwa kila anapotekeleza ibada ya swala mama yao asimame nao katika kuswali. Hapo ndio wanaweza wakaifahamu swala. Unawaamrisha kwa maneno na unawaamrisha kwa matendo, kwa sababu unapokuja msikitini unakuja nao, na mama yao anapokuwa nyumbani, wewe ukiwa haupo, anaswali pamoja nao. La sivyo utakuwa haujaziokoa nafsi za ahali zako na nafsi za watoto wako. Jambo la nne katika mambo ambayo yatakuwezesha wewe kuiokoa nafsi yako na nafsi za ahali zako, an yakuna al-abu qudwatan li abnaihi fil khair. Ni wewe mzazi, ni wewe baba mwenye nyumba, wewe kama mwanaume uwe kiigizo chema katika familia yako. Siku zote watoto huwa wanayaiga ya wazazi wao, na haya yote yanayotokea katika malezi na makuzi ya watoto, 99% yanatokana na zao za tabia za wazazi wao. Jamii nje ina mchango, lakini mchango mkubwa uko kwa wazazi. Nayo si kwingineko, ni yale matendo ambayo wanayafanya wazazi wao mbele ya macho ya watoto wao. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa huzaliwa katika umbile la kumcha na kumwabudia Allah tabaraka wa taala na akhlaki njema na nyenendo zilizokuwa nzuri. Lakini faabawahu, wazazi wake wawili ndio ambao yuhawidani wa yunasirani wa yumajisani, ndio ambao wanaweza wakampotosha huyu mtoto akatoka katika umbile sahihi na maadili yaliyo mema, akawa na tabia za Kiyahudi, akawa na tabia za Kinasara, akawa na tabia za Kimajusi na zinginezo unazozijua na usizozijua. Hii ni kutokamana na yale wanaoyafanya wazazi wawili. Ili uiokoe nafsi yako na nafsi za ahali zako na watoto wako, kuwa makini katika nyendo zako, kwa maana ya kuwa wewe ndio uwe ni picha, uwe ni kiigizo chema katika mambo ya kheri. Ibada ya swala tano wewe unaiswali, alfajiri unakutikana huko msikitini unaenda kuswali, adhuhuri hali kadhalika, asri hali kadhalika, maghribi, isha, na hata ibada za sunna wewe uko mstari wa mbele kama mzazi. Unaweza usiziswali msikitini ukaziswalia nyumbani kwako, ili iwe ni sehemu ya kuifunza familia yako. Tena ikitokea umeziswali nyumbani, wanachuoni ikiwemo Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, anajuzisha kuswali swala ya siri kwa dhahiri pale utakapokuwa una nia ya kumfunza aliye nyuma yako, na hasa mtoto wako na familia yako. Unaweza ukaswali kabla baadiyatul isha nyumbani kwako, ukamwita mwanao, njoo simama ni swali pamoja nawe, ukaswali ukadhihirisha mpaka hadi hata zile nyeradi za subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, rabbi ighfirli wa attahiyatu lillahi wajjahtu wajhiya, zote ambazo zipo ndani ya swala, lengo na madhumuni huyu mtoto aliyo nyuma yako aweze kukuiga na kukufuata. Uwe ni kiigizo chema katika mambo ya kheri. Ikiwa ni mafungamano baina yako na mkeo, uwe na mafungamano mazuri. Hata kama mmekwazana na mkeo, usidhihirishe Ugomvi mbele ya macho ya watoto wako, kwa sababu hili wataliiga. Usitoe maneno mabaya hata kama umekasirika mbele ya masikio ya watoto wako. Usitusi, usitukane, usilopokwe na maneno ambayo ni ya kashfa, ambayo ni ya matusi, ambayo ni ya kejeli, ambayo ni ya kuwakosea watu heshima, ima katika maumbile yao au katika tabia zao au katika sura zao na kadhalika. Kwa sababu chochote watakachokisikia kutoka kwako itakuwa ni sehemu ya malezi yako kwa wao watoto wako. Sio tu ndani ya nyumba yako, hata nje na majirani zako na jamaa zako na watu wengine unavyokuwa unaamiliana na ile hali watoto wako wanakuona, wataiga kila kitu. Uwe ni kiigizo chema katika kuyaepuka yaliyokuwa ya haramu. Usiwe ni mtu aliyezoea ya haramu akawa anayadhihirisha mbele hata ya macho ya watoto wako. Hata kama umepewa mtihani wa kumwasi Allah tabaraka wa taala, fanyie huko mbali. Hatulinganii watu wafanye madhambi kwenye kujificha. Tunakusudia hata kama umepewa mtihani ukawa wewe ni muovu, mfano mlevi, usije na ulevi nyumbani kwako, usije na sigara nyumbani kwako, usivute sigara nyumbani kwako, usile mirungi nyumbani kwako, kwa sababu ndio malezi utakaowalea familia yako. Kama ambavyo unatakikana uwe ni kiigizo chema kwenye kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Kuwafanyia wema wazazi wawili ni wajibu wa kila mtoto, lakini kulifanya hili mbele ya macho ya watoto wako kunayo athari kubwa inayorudi kwako kama mzazi wa hawa watoto wako wadogo. Kunayo athari kubwa itakayorudi kwa wazazi wako. Hawa watoto watakuona wewe ikiwa unataamali na mzazi wako kama mzazi wako, kama ni mzazi wa kiume, kama ni mzazi wa kike, wananoti kitu kutoka kwako. Vipi wewe unawahendo wazazi wako? Vipi unapokea maagizo ya watoto wako, wazazi wako? Vipi unapokea maamrisho ya wazazi wako wakiwa wako hai? Na wao watafata nyendo zile zile. Kama ulivyokuwa ukipokea nyendo za wazazi wako, na watoto wako pia hali kadhalika watapokea vile vile. Kama ulivyokuwa unafanya wema kwa wazazi wako, unakimbizana kulia na kushoto, hali kadhalika watoto wako watakuja kukimbia kwa ajili yako pale utakapofika umri wa wazazi wako. Ndugu zangu Waislamu, nikiwa kileleni kuhitimisha hotuba yangu, jambo la tano katika mambo ambayo yatakuwezesha kuiokoa nafsi yako na nafsi za ahali yako, tarbiyatihim ala makarimil akhlaq, ni kujitahidi kuwalea watoto katika maadili mema na tabia njema, wa mahasinil a'mal, na matendo bora yaliyokuwa mazuri, minal birri, kuwafunza watoto kufanya wema, wasilatu rahimi, na watoto kujua kuunga udugu. Pale ambapo wewe utakuwa unawatambua ndugu zako, ndivyo hivyo hivyo watoto wako watakuja kutambua ndugu zao. Kuwalea watoto, kuwajulisha na kuwafahamisha ukoo wao ni akina nani, ni akina nani ammi zao, ni akina nani shangazi zao, ni akina nani wajomba zao, ni akina nani baba zao wadogo, kaka zao kutoka upande wa ammi zao ni akina nani. Haya ni maadili ambayo unapaswa kuwafunza watoto wako. Wandakana uwafahamishe na kuwajulisha husnul jiwari kwa matendo na kwa maneno, ujirani uliokuwa mwema, Kwa matendo na kwa maneno. Na sio hivyo tu, na kuwakataza tabia zote zilizokuwa mbovu na mbaya, kwa kuwakanya, kuambia, kutusi, kutukana, kukejeli na kujisifu na kujigamba kwa ukoo, kwa sura na kwa kabila, ni katika tabia duni na mbovu na chafu zisizoridhiwa na dini ya Uislamu. Na kuwafunza watoto kutokuwaudhi watu kwa maneno na kwa matendo, na kuwalea watoto kufungamana na watu wa kheri, watu wanaotekeleza ibada ya swala tano, wanaofunga Ramadhani, watu wanaoisoma Qur'ani. Lisahau katika kipengele ambacho wewe unatakikana uwe ni kiigizo chema, pia uwe ni mtu wa Qur'ani, hata kama wewe si msomi wa Qur'ani, kuifuatilia kwa kuwahamasisha wao, na wewe kushika hata huo msahafu nyumbani kwako ukasoma aya mbili tatu mbele ya macho yao. Nia unamridhisha Allah tabaraka wa taala, lakini humo humo wewe unawafunza watoto wako kukijali kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Unapokuwa unawahamasisha kwenda katika chuo wakasoma na kuwafuatilia, hiyo ni sehemu ya kuwajali na kuwalea na kuwa ni kiigizo chema katika maadili mema. Ndugu yangu Muislamu, kuwafunza watoto. Jambo la sita, kuhakikisha wewe umewafunza watoto wako katika maadili ya kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na kuchukia kitu hawachukii isipokuwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Fa inna min awthaq ura al-iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema miongoni mwa kamba madhubuti, miongoni mwa kamba madhubuti za kuthibitisha imani ya mtu, alhubbu fillah walbughdhu fillah, ni kupenda mtu kitu kwa ajili ya Allah na kuchukia kitu kwa ajili ya Allah. Kwa munasaba huu, kuonesha na kufuatilia ni akina nani wanaofungamana na watoto wako. Hali ni je, ni watoto wenzao katika watoto wema, au ni watoto wenzao ambao hawana maadili mema na tabia zilizokuwa njema? Ni watoto wa kempu za kucheza na kubeti na kucheza kamari na kufanya michezo mbalimbali miovu na michafu, au ni watoto ambao wanaenda madrasa, wanahifadhi Qur'ani, wanaswali, wanasoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hili pia unatakikana ulihakiki na ulithibitishe kwa watoto wako, kwa sababu watakapofungamana na jamii fulani, watakapofuatana na kundi la watu fulani, watawapenda, na wakiwapenda watafufuliwa nao siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almar'u ma'a dini khalili, siku zote mtu huwa anafuata dini ya rafiki yake. Kama mwanao rafiki yake ni watoto wanaobeti, wanaokimbia na wasichana barabarani siku ya Jumapili wakiwa uchi, pia vile vile atawapenda wao, na hao ndio atakaokuwa nao na atakuwa nao mpaka anakuwa mtu mzima. Kama anafuatana na watoto ambao ni wanabeti, wanacheza michezo miovu na michafu, hali kadhalika mwanao ataiga. Na pia vile vile kama mwanao anafuatana na watoto wanaoenda madrasa, wanasoma Qur'ani, wanaswali swala za jamaa msikitini, pia atawaiga. Yuhsharu almar'u ma'a man ahabba, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, atafufuliwa mtu na wale watu waliowapenda. Kama umemlea mwanao kupenda wachezaji wa mpira, atawapenda na atakuwa nao katika moyo wake. Lakini kama umemlea kuwapenda mashehe na kumpenda Mtume na sira ya wema waliotangulia, atawapenda na atawaiga katika kila kitu. Na ndio maana unaona mtu akimpenda mchezaji fulani wa mpira, amenyoa kiduku na yeye ataenda atanyoa. Amekata nywele upande mmoja na yeye ataenda atakata. Amesuka rasta na yeye atasuka. Almaru maadini khalili, siku zote mtu huwa anafuata dini ya yule aliyempenda. Kwa hiyo mfunze mwanao kuwapenda watu wema na kuwaepuka watu waovu na kuwachukia. Usimlelee mwanao na mafila mbalimbali za hao wasanii wachafu na waovu, kwa sababu ndio atakaowaiga, ndio atakaowapenda. Ukimlea na haya mafilamu ambayo yamejawa na uzinifu Yamejawa na fitna, yamejawa na usengenyaji, yamejawa na watu kutukanana. Hali kadhalika na yeye atakuwa na hizo tabia. Kwa hiyo wewe kama mzazi, wakati una hakiki kuiokoa nafsi yako na nafsi ya hali zako, usisahau kulishughulikia hili ili uweze kuiokoa nafsi yako na nafsi ya watoto wako. Mwisho kabisa, ndugu yangu Muislamu, nikiwa ni mwenye kuihusia nafsi yangu na kumalizia hotuba yangu, nikwambie kwamba hebu usisahau kuwalea mabinti zako katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Watoto wa kike siku hizi wametelekezwa, hawamchi Allah tabaraka wa taala, si katika kutekeleza ibada ya swala tano, si katika kujihifadhi na kuwa na haya kama watoto wa Kiislamu, wala kujiheshimu na kujihesabu kwamba wao ni sehemu ya jamii ya Kiislamu, wanatakikana wawe na sura na picha ya Kiislamu. Wakati na hakiki hilo, wanatakikana umwamrishe mwanao avae hijabu, afahamu kwamba huyu ni mtoto wa kiume, ana mipaka yake. Hata kama yuko karibu ni mtoto wa ami, mtoto wa nani, lakini ajue mipaka ya Uislamu unasemaje. Mtoto wa kike anatakikana aweje kwa mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume aweje kwa mtoto wa kike. Hayo ndiyo ambayo nilitaka niihusie nafsi yangu kwa leo na kuihusia nafsi yako. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aslih lana awladana, Allahumma aslih lana awladana wa dhurriyyatina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al balda hadha balda Tanzania baldan aminan rakhaan sakhan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.